Bwana Yesu, tunakushukuru Baba kwa kuwa tena umetupenda Bwana na kutukusanya kama watoto wako, ili Bwana tujifunze neno lako, kwa sababu neno lako Bwana ndiyo taa na mwanga wa njia zetu ya miguu yetu. Hivyo Baba, tunakusihi Mungu mwaminifu, karibu Roho Mtakatifu Bwana upate kusema nasi, uzungumze nasi Bwana kama watoto wako. Ewe Baba yetu mwaminifu, Mungu mwenye nguvu, najua shetani hataki tujifunze haya Bwana, tupate kuyajua. Hivyo ninaachia moto na kumkemea akanyamaze kimya. Asante Bwana Yesu, karibu sasa useme nasi kwa Roho yako Mtakatifu. Nami ni Bwana ukuja kusema nasi, damu yako itamfunika kila mmoja mmoja Bwana. Karibu sasa Bwana ukanitumia unavyopenda mwenyewe. Asante Bwana Yesu, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Tutakwenda kujifunza somo muhimu sana. Wakati nafanya maombi, nilikuwa nimekusudia kuandaa somo jingine kabisa, lakini nimejikuta Bwana ananielezea, yani ni ananipa sasa somo jingine, yani mpaka nikawa nashangaa kwa nini linakuja. Lakini unapoona hivyo mara nyingi sana ujue kunakuwa kuna umuhimu sana wa jambo hilo. Hivyo kichwa cha somo letu la leo kinasema uaminifu. Kichwa cha somo letu la leo kinasema uaminifu. Ni kwa nini tunajifunza uaminifu? Kwanza, Mungu wetu aliyetuumba, yeye ndiye mwaminifu wa kwanza, anayedumu wa kuaminiwa, anayedumu wa kuaminiwa siku zote, kwa sababu hakuna mwaminifu kama Mungu, kwa kuwa yeye ndiye wa kwanza kuanzisha uaminifu. Kama ndiye wa kwanza wa kuanzisha uaminifu, nasi kama watoto wake ni lazima tuzibebe tabia zake, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Unaona, anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hapo Mungu anaposema hivyo, utaona ni kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya kwanza na mstari ule wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa Mungu anasema kwa sura na mfano wake, kwa sura na mfano wetu. Alipokuwa anasema wetu, alikuwa anazungumzia ule utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ambapo kuna utatu ambao tunautambua, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa anasema na sisi kama watoto wake sasa ameshatutengeneza kwa sura na mfano wake. Sasa ni lazima tubebe mfano wa Mungu, lazima tubebe sura ya Mungu, tabia zile za kimungu ni lazima tuwe nazo. Sasa Mungu ni mwaminifu namba moja. Unaona katika Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 12, hasa kwetu sisi tuliookoka, unajua mambo mengi mazuri yale ambayo yako ndani ya Mungu yalikuwemo ndani yetu sisi tangu pale mwanzo, wakati Adamu na Hawa wapo, yalikuwepo, lakini shetani aliyaondoa baada ya kwamba mwanadamu amemtii shetani akala matunda ambayo Mungu aliizuia yasiliwe. Ndipo pale pale vitu vingi sasa shetani alianza kuviiba akaviondoa. Ni mambo mengi sana tuliyoibiwa binadamu yaliyokuwemo ndani yetu. Sasa angalia, baada ya kuwa sasa Yesu amekuja kufa msalabani, wale waliowafia ambao ni mimi na wewe tuliookoka leo, hivyo Mungu anatarajia sasa yale yote ambayo yaliyokuwemo ndani aliyokuwa ametukusudia sasa, kwa kuwa tumefanyika wana wa Mungu, yaturudie. Haitakiwi tena tuwe kama vile ni watu ambao hawana vile vitu. Angalia Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 12, maandiko yanasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Manake wewe na mimi tuliookolewa leo tayari tumeshakuwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu, na vile vitu vya kimungu ambavyo viko ndani ya Mungu vinatakiwa vionekane hata kwetu sisi. Sasa tunakwenda sasa kuchambua kuhusu uaminifu. Maandiko yanasema uwe mwaminifu hata kufa, uwe mwaminifu hata kufa.
Ile andiko leo tutakwenda kuliangalia kwa engo nyingine, kwa sababu hapa vile vile ilikuwa inazungumzia kuhusu wokovu. Lazima uwe mwaminifu kutunza wokovu wako mpaka kufa. Lakini hapa leo tutakwenda kuliangalia kwa engo nyingine kabisa, kwa sababu maandiko, Roho Mtakatifu anapoyaleta, anayafundisha kwa design tofauti kabisa, kwa maana nyingi sana, kwa sababu yeye ni Mungu anayejua, aliye na ufahamu kuliko sisi. Ndio maana siyazungumze leo yangu, bali ya Kristo. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 10. Usiogope mambo yatakayokupata, tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Hapa ndipo tunapochambua sasa, ambapo kwenye moyo wa somo letu. Uwe mwaminifu hata kufa. Ni kwa nini Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa? Oh, ndugu yangu, leo hii kuna dhambi inayopeleka watu wa Mungu wengi motoni. Kukosa uaminifu, kukosa uaminifu. Ndio maana Bwana amelituma somo hili, anatujua ndani yetu wako ambao sio waaminifu. Na ndio maana tusikilize kwa makini ili Mungu aweze kufikisha ule ujumbe aliokusudia. Yamkini wewe unaisikia ndiye ambaye ni ujumbe wako leo. Na yamkini hicho ndio kilikuwa ni kifungo chako ambacho mengine yote huko vizuri, lakini hicho kimoja tu cha kukosa uaminifu ndio kingekutupa katika ziwa la moto. Sasa umshukuru Mungu aliyekuleta leo ukawa miongoni mwa watakaosikia haya, ili na wewe uweze kujifunza. Unajua, katika eneo la uaminifu wako wengi sana wamepungua. Ni wengi sana ambao tuliopungua katika eneo la uaminifu. Ndugu yangu, uaminifu ni kitu kimoja kikubwa sana, uaminifu. Unajua, tumezungukwa na wimbi la watu ambao hawajaokoka. Hivyo utakapokosa uaminifu, utafanya hata ule wokovu utukanwe. Na wokovu kisha tukanwa, sio wokovu unaotukanwa, sio wewe, ni Mungu anayetukanwa. Na ndio maana Mungu anatuonya sana kuhusu uaminifu. Angalia, unaweza ukamwahidi mtu, Bwana kesho tutaonana, halafu hamuonani. Pale umepoteza uaminifu. Kesho nitakupigia. Yamkini hata sisi ambao tunaofanya maombi tunawaombea ninyi, maana neno la Mungu ni upanga linakata kote kote. Naweza kukwambia kesho nitakupigia nikuombee, alafu nisikupigie. Nitaandikiwa hati ya mashtaka, nitashtakiwa kwa sababu nitakuwa nimesema uongo. Umepanga na mwenzio, bwana, kesho tutakutana hapa, alafu wewe hamkutani. Pale umedanganya, pale ni dhambi ya uongo, umekosa uaminifu. Mwingine unapanda daladala, shetani anapitia ajenti wale mawakala wanaacha kuja kukudai nauli, unasema Bwana katenda muujiza. Sio muujiza wewe, huo ni mtego, utaonekana umekosa uaminifu. Aliye mwaminifu ni lazima ataenda, atasema Bwana, mbona mimi leo nimepanda sijachangishwa nauli. Ni lazima useme, ndugu yangu, mimi mwenyewe nishagajisema sana tu. Nishawahi kupanda gari siku moja, naona hawaji kuniuliza nauli. Niliwaambia jamani, mimi sijalipa nauli, nauli yangu hii hapa. Siku hiyo na nasema hivyo, tena nilimfuata dereva, maana niliona hamna mtu anayenishughulikia. Tena siku hiyo nilikuwa nakwenda kugawa vitabu, naambiwa, nikamwambia jamani, mimi leo mbona hamjaniuliza nauli? Dereva yule aliniambia, bwana wewe tu unaenda bure kabisa, wewe na amani kabisa kabisa, mimi sikuchaji chochote. Ilibidi aongee yeye mwenyewe, lakini nilienda kujisema. Kuna wengine huwa ni adui anayewatumia tu, yaani kwamba waache kuja kukudai ili uingie kwenye hatia, useme Mungu amefanya muujiza, kumbe wewe ni mwizi, huna uaminifu. Lakini unapochukua hatua ya kwenda kusema bora wakubali wenyewe, maanake wakikubali wenyewe hapo sawa. Sio kwamba umekaa kimya tu, najua hajaje kukuuliza, unakaa kimya, wewe unakuwa hauna uaminifu. Siku nyingine dukani nilikuwa nimekwenda kununua kitu. Nadhani ilikuwa ni sukari kama sikosei. Ni siku za nyuma sana, siku za nyuma sana. Ni siku za nyuma sana. Kumbe kanipimia, alafu ndani yake kuna jojo ambazo ni jojo hizo unazoziuza madukani. Unaweza kuona ni vitu vidogo. Nilipofika nyumbani nikaangalia, Mbona kuna jojo wakati mimi nimenunua kitu kingine? Ndugu yangu huwezi kuamini. Nilibeba ile jojo hivyo hivyo ilivyo, nikaipeleka dukani, bwana mimi nimenunua hivi vingine, nimekuta kitu kingine humo, nikamrudishia. Na siku nyingine nikitepo kuna hela sijui shilingi 50, sijui shilingi ngapi, nikarudisha. Yaani walishangaa sana, wakasema "Sasa wewe ni mtu wa namna gani? Yaani umerudisha mpaka jojo." Yaani huwezi kuamini mpendwa, walishangaa sana. Mwingine alidondosha fedha, fedha zikadondoka, mimi nikaziona. Niliziokota nikamwambia kaka, umedondosha fedha hizi hapa. Alishangaa sana. Sio huyo tu, nitaeleza mtu mwingine wa mwisho. Nikianza kuongea hapa ni mambo mengi. Mwingine nimekwenda kununua maiki dukani, nimempa fedha. Sasa katika zile fedha nilizompa, wakati yeye anazitunza, 10,000 kadondoka chini, hakuiona kabisa ile shilingi 10,000. Nikaiokota nikasema, wewe bwana umedondosha hela hii hapa. Ase alishukuru sana, kwa sababu nakumbuka mimi kuhusu uaminifu, ili jambo Mungu alinifundisha tangu mdogo. Nilikuwa sipendi kudanganya danganya, yani nilikuwa sipendi yani maeneo ambapo unajua kuna jambo la kufanyika, yani ule ujanja ujanja hapana. Mpaka shuleni mimi, mpaka natoka shuleni, hakuna siku ambayo niliwahi kukosa shule bila taarifa ya mwalimu. Yaani katika ile attendance nilikuwa nahudhuria mahudhurio yote. Kama naumwa lazima nitume mzazi au kaka, kaka nenda mwambie mwalimu mimi leo ninaumwa, anakwenda kwa taarifa. Uaminifu, uaminifu. Sasa wale watu ambao hawajaokoka wao wokovu wako yaani wanaweza kuwa hawauelewi vizuri, ila ule uaminifu ndio utafanya sasa ile nuru yako iangaze mbele ya mataifa. Watakapoona matendo mema watamtukuza Mungu. Angalia Mathayo sura ile ya 5 na mstari ule wa 16. Mathayo sura ya 5 na mstari ule wa 16, maandiko yanasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unaona, wanaangalia matendo yale mema, ule uaminifu wako. Ikiwa najua kweli kuna wakati tunakutana na mazingira magumu, unaweza kuwa umekosa labda fedha ukaazima kwa mpendwa mwenzio. Sasa kwa kwani kwa mpendwa mwenzio sio ndio ukae kimya tu siku zote tu mzime? Hapana, lazima uwe mwaminifu. Kama ile fedha utamrudishia kesho kutwa, mwambie mpendwa, kesho kutwa nitakurudishia. Uwe mwaminifu. Watu tuliookoka ni lazima tuwe waaminifu. Yesu anasema uwe mwaminifu mpaka kufa. Yaani kuna maeneo hata kikubidi kufa lazima uwe mwaminifu mbele za Mungu. Ndugu yangu, hakunaga cha uongo mtakatifu. Hakunaga cha uongo mtakatifu mbele za Mungu. Uongo ni uongo. Najua uongo umechukua sehemu kubwa sana sana sana. Uongo. Na mwingine unasema ngoja nitadanganya alafu nitatubu. Nitadanganya alafu nitatubu. Hiyo ni dhambi ya makusudi. Nitadanganya alafu nitatubu. Unajua kabisa kwamba katika kazi yako wewe umeajiriwa, kuna hasara fulani imetokea. Baada ya kuona ile hasara imetokea, unawaza hapa naweza nikapoteza kazi. Sasa kwa kuthamini kazi, unaona hata roho yako afadhali uweke pembeni, ili useme uongo tu ili wewe pale kazi yako ilinde. Ndugu yangu, hebu jaribu kuwaza. Umedanganya alafu unakufa sekunde ile ile, utakwenda wapi? Je, Mungu atasema alikuwa tunadanganya kidogo ili aepushe lile jambo? Mungu atakuelewa? Anasema uwe mwaminifu hata kufa. Yaani hata kikubidi kufa, kufa tu, uende mbinguni uokoe roho yako, kuliko onekana umedanganya danganya halafu uende motoni. Angalia kwenye Waebrania sura ya 10 mstari ule wa 26, maandiko kuna kitu tunafundishwa hapa. Waebrania 10:26, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Unaona dhambi ya makusudi, hiyo dhambi toba yake huwa ni ngumu sana. Daudi alipofanya dhambi ya makusudi kazini na yule mke wa mtu, alihangaika sana kwa muda mrefu sana ile toba kupokelewa na Mungu.
Alihangaika sana Daudi, alihangaika sana kwa ile dhambi ya makusudi. Mungu anaagiza sana uaminifu. Mfano ni kwa wanandoa, jamani, kuweni waaminifu. Kuweni waaminifu. Unaweza ukasema mimi naongea yako kwa sijaoa. Nisikize vizuri. Hapa sio mimi nayeongea, ni Mungu anayenitumia kuzungumza haya. Kwani Paulo mtume alimuoa nani? Yeye akufundisha mambo ya ndoa. Sasa nisikize vizuri. Mungu anapenda uaminifu. Ni mke ni mume, wewe unafanya kazi hii, mwenzio anafanya kazi ile. Lazima muwe waaminifu, muwekane wazi mambo yenu. Kwa sababu ikiwa tu mwenzio hawezi kushika hata simu yako, maana yake wewe ni mwovu, umeficha uovu humo ndani. Ndio maana hawezi kuishika. Kwa nini? Kuna uovu humo ndani. Kwa nini uaminifu siwepo sasa? Na maandiko yanasema upendano hustiri wingi wa dhambi. Ikiwa kuna uaminifu, hakuna cha kuficha. Sasa hebu jaribu kuwaza, Tena wengi aidha ambaye ni mke na mume, yale mambo mliokuwa mnayamiliki isiyo ya mume peke yake wala sio ya mke, yenu ni ya kwenu wote, kwa sababu Mungu alishasema ninyi mmekuwa si wawili tena bali ni mwili mmoja. Maanake vile vitu vyenu ni vya kwenu wote. Sasa unaanza kuficha ficha, yaani mapato yako unamficha mkeo, maanake hata umwamini. Sasa kuna upendo hapo? Kuna upendo hapo? Mbona Mungu amekuamini wewe, amekupa siri zake. Mungu sana kupenda, Mungu ni pendo. Anatupa siri ngapi za ufalme wa mbinguni? Anatupa siri ngapi Mungu? Mbona hatufichi siri zake? Anatufichia watu wake, watumishi wake. Mungu siri zake anakupatia, lakini wewe siri zako hutaki mkeo azijue, hutaki mmeo azijue. Hapo kuna upendo hapo? Na ndio maana uaminifu unajenga hata upendo. Angalia vizuri waraka wa kwanza Petro sura ya 4 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro sasa sura ile ya 4 na mstari wa 8, maandiko yanasema, zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Palipo na upendo lazima pawe na ukweli, lazima pawe na uwazi, lazima pawe na uaminifu. Kama hapana uaminifu, hapana upendo hapo. Hapana upendo hapo. Uaminifu. Mungu anataka sana uaminifu. Uaminifu. Bwana yeye, natoka mara moja na kwenda sokoni. Kuwa tu mwaminifu ndugu yangu, kuwa tu mwaminifu. Kumbe umekata kona unaenda kupiga umbea huko, unaenda masengenyo. Sasa ujue pale huyo mume hata kuona, lakini Mungu atakuhukumu. Umekosa uaminifu, ndio mapatano yenu hayo. Ni kweli kuna emergency zinatokea, lakini uaminifu, uaminifu, uaminifu ni kitu cha msingi sana. Mmepanga kupatana kwamba jamani, kesho saa 4 tutakutana tufanye jambo la kimungu. Zingatia uaminifu. Imetokea emergency kwamba umekwama, lazima utoe taarifa. Ndio, yani taarifa ni moja ya uaminifu. Jamani ndugu zangu, leo nimekwama, sitakuwa pamoja na nyinyi. Ndiyo, huo ni uaminifu. Pale hutahesabika kosa. Umepiga simu kwa bwana, kesho nitakuombea. Imetokea emergency. Ndio maana mara nyingi wengi waga nawaambia jamani, bwana, sasa hivi kidogo nimekwama, sitakuwa na muda, nitakujulisha hivi. Lazima tuwe waaminifu, kwa sababu hata watumishi wa Mungu, angalia, Mungu anazungumza namna ambavyo hata Daudi alivyokuwa mwaminifu, Musa alivyokuwa mwaminifu. Hili jambo la uaminifu ni la kwetu sote, kuanzia mtumishi wa Mungu mpaka yule anayesema anaongozwa. Ni lazima tuwe waaminifu, kwa sababu bila uaminifu kuna mambo mengi ya kimungu hayataweza kuonekana na ni hatia. Mapepo yanakushtaki, Mungu huyu aliahidi hiki, mbona hajafanya? Tunaonekana sio waaminifu mbele za Mungu na mbele za watu pia. Na wakati maandiko yamesema tuwe waaminifu. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 14, hapa tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Daudi. Usikie vizuri kwamba hapa maandiko yanasemaje. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa 14. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliye mkwewe mfalme, tena tena msiri wako, mwenye heshima nyumbani kwako. Daudi alikuwa mwaminifu. Tena Mungu akasema, umeona Daudi mtumishi wangu mwana wa Yese, mtumishi wangu atakayefanya mapenzi yangu yote, mwaminifu. Mungu anamjua. Vile vile Musa, kina Miriam wakawa wanamshutumu, oh, kafanya hivi, kaoa sijui Mkushi, wakamnenea mabaya. Mungu akasema, jamani, mmenena vibaya kwa mtumishi wangu mwaminifu. Musa alikuwa ni mwaminifu. Hapa Mungu anaonyesha kwamba hata katika watumishi wake walikuwa ni waaminifu. Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 7, maandiko yanasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Musa alikuwa ni mwaminifu. Maandiko yanatuelekeza kuhusu uaminifu. Kuna wengi wamejivunjia uaminifu kwa kukosa uaminifu, wamefukuzwa kazi. Kwa kukosa uaminifu wamepoteza vitu vingi kwa kukosa uaminifu. Wewe mtu anamwambia Bwana fanya hiki na kile, lakini mambo yanaenda tofauti. Uaminifu kwa mtu aliyeokoka. Hapa nazungumzia mtu aliyeokoka. Tusizidiwe uaminifu na mataifa ambao hawajaokoka. Kuna watu ambao hawajaokoka ni waaminifu sana sana sana. Watakuja kukushtaki siku ile wewe uliyeokoka. Wewe unasema umeokoka, kuna mwingine hajaokoka ana uaminifu kuliko wewe. Hapa nazungumzia kwa watu waliookoka, ndio nazungumzia uaminifu kwa mtu aliyeokoka. Matendo huwa yana nguvu kuliko maneno. Ngoja nikueleze. Matendo yana nguvu mno kuliko maneno. Hivi wewe mfano unaenda kwa Mungu, oh Mungu nakushukuru umefanya hivi. Halafu mwingine akaja na mshukuru Mungu ametoa kitu. Hivi unafikiri Mungu kati ya wale wawili atamuangalia nani? Hata wewe mwenyewe jaribu kuwaza. Ulimsaidia mtu sehemu fulani alikuwa kakwama sana, kakwama ukamsaidia. Sasa akaja kukushukuru na kitu. Na mwingine akaja kwa mdomo tu. Hivi aliyekuja kushukuru kwa mdomo tu na yule aliyekuja na kitu, hivi ni yupi utakayemwona kafanya cha ziada zaidi? Ni yule aliyekuja na kitu. Na kwa Mungu ni zaidi. Ndugu yangu, umeazima kitu cha mtu, unaanza kukitumia, umesema Bwana nitakuletea baadaye. Hiyo baadaye mpelekee, mpelekee. Oh, mtu wa Mungu. Ukifa utaenda motoni. Kuna dhambi ya kutokutimiza ahadi. Kutokutimiza ahadi. Yeyote aliyejua kutenda mema na yeye asiyatende, kwake huyo ni dhambi. Kuna dhambi za kutokutimiza ahadi. Ukifa unajikuta motoni. Ni hata kama ni kitu kidogo, umechukua hata sindano ya mtu hujairudisha kwa wakati, ni dhambi, lazima utubu. Kuna wengi mmekaa na vitu vya watu hamkuvirudisha, ni lazima utubu, alafu uchukue hatua ya kurudisha kile kitu. Rudisha upesi. Sikukusudia kufundisha haya, sikukusudia kuongea haya. Ni Roho wa Mungu anayesema na wewe. Yamkini umekosa uaminifu katika mambo mengi. Ukiwa unaogopa utapoteza kazi, utapoteza si mchumba. Kuwa tu mwaminifu, sema ukweli. Unajua kuna kijana mmoja alikosaga uaminifu, alikosa kuwa mkweli, akataka na yeye aonekane. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anataka kuoa. Sasa huyo kijana yeye alikuwa hana kitu chochote, yani alikuwa hana, yani alikuwa ndio kama mtu anayeanza maisha. Lakini binti yeye alikuwa na vitu vingi, alikuwa na masofa, alikuwa na vitanda. Hili ni jambo ambalo limetokea mkoani Tabora hapo, Tabora mkoani hapo. Hiyo kanisa silitaji. Yamkini naweza nikataja kumbe naye yumo ndani ya hii grupu akawa anajijua kwamba namuongea yeye. Sasa aliulizwa, wewe bwana, wewe una vitu gani? Akasema uongo. Akasema na masofa na kitanda kila kitu, kumbe hana. Sasa yule binti alipoelewa sasa kawaza, sasa kama huyu ndio anataka kuoana naye alafu ana vitu hivi na mimi ninavyo vitu, sasa si atakuwa mavitu mengi ya nini haya? Binti kabidi auze, akaviuza vyote alivyokuwa navyo ili ile fedha iwasaidie basi katika maisha yao, maana vyote sasa ni vya kwao. Sasa anakwenda, kumbe kijana alidanganya. Sasa hebu muona sasa, Mwongo, hamna uaminifu. Sasa kashamuingiza kwenye gharama zingine tena, kakosa uaminifu. Wewe kama huna, useme tu mimi sina. Mwenzio yule aliyenavyo mtajumuika pamoja. Na ndio maana mimi nashangaa sana, kuna wengi wanadanganywa sana na shetani. Eti unakuta kwa mfano labda mwanaume yeye hana nyumba, mwanamke ana nyumba, eti wanaogopa kwenda kuishi kwa mke. Hivi una akili kweli? Hapo hakuna cha mke wala cha mume, vyote ni vya kwenu wana wa Mungu. Hakuna cha mali ya mke, hakuna cha mali ya mume, wote ni mali zenu nyie. Ninyi mmeshakuwa waaminifu watoto wa Mungu. Hakuna cha umimi. Hayo mambo ya umimi ndio yanavuruga hata upendo ndani ya familia. Yaani mke kugusa kitu cha mume kama vile anaogopa kama ukoma kugusa. Hasa kuna upendo kweli hapo? Vitu vyenu lazima vitu vyenu vyote ni vya kwenu wote pamoja. Mwingine anaanza kunyanyasa mwenzie. Ulikuja hapa, ulikuja na nini? Sasa hivi kweli huo ni upendo sasa? Huo ni upendo? Hakuna uaminifu hapo. Na wala hao watu hawezi kufika mbali. Katika uaminifu, hata kama ni mwanaume, kama mwenzio kajenga nyumba ni mwanamke, nenda kaishi huko. Si vya kwenu wote, hakuna cha mke hapo. Vyote ni vya kwenu. Mungu anataka uaminifu, umoja na upendo. Sasa watu wengi wa Mungu, upendo na umoja na uaminifu, shetani kaiba vitu hivyo. Sasa Mungu anasema uwe mwaminifu hata kufa. Tumejifunza andiko hapo. Uwe mwaminifu hata kufa. Yaani ikibidi kuna mazingira yanayokupasa hata kufa, kubali hata kufa, ila tu umetunza ule uaminifu. Hakuna cha uongo mtakatifu. Oh, nilimdanganya ili iwe hivi. Hapana, hapana, hapana. Hakuna uongo mtakatifu. Hakuna cha uongo mtakatifu. Uongo ni uongo tu. Na ndio maana ni lazima kuwa makini sana. Angalia vizuri unatenda nini, maisha yako unafanya nini katika maisha yako, uaminifu wako kazini kwako, wanakuamini kweli? Sio mpaka mtu mwingine tajiri yake mpaka anaogopa kumpa fedha, anaogopa, anajua huyu nikimpa huyu atanipiga. Sasa na wewe umeokoka, unaibia mabosi wako kazini kwako. Huna uaminifu, sio mwaminifu, utahukumiwa na dhambi hiyo. Nyumbani kwako kuwa mwaminifu. Unamwahidi mtoto wako utakuletea kitu fulani, humletei, ni dhambi. Unahukumiwa mbele za Mungu. Unahesabika umesema uongo, huna uaminifu. Ni mangapi Mungu yeye anatuahidi? Je, Mungu anatufanyia atufanyii? Mungu sana anatufanyia. Mungu anatufanyia, ndio mwaminifu namba moja, na sisi lazima tubebe sura ya Mungu. Kuna watu wamejipotezea uaminifu, yani wamekosa mambo mengi sana kwa kukosa uaminifu. Ndugu yangu, mimi nakueleza kabisa, kuna watu wengi ambao mimi nimekuwa nikiwa nao wengi, sio kama najisifu, wananielewa, wanaelewa kabisa kabisa. Hata kama ni 100 iliyobaki na kurudishia 100 yako hii hapa 100. Nimechukua kitu ni muda fulani ambao tumeongea, ni ule ule muda, ni ule ule muda, kwa sababu unaweza ukafa kabla ule, yani una shetani hivi, mnamjua ibilisi alivyo. Inaweza ikatokea bahati mbaya ukafa, kuna ahadi hukuitimiza, utahesabika wewe ukuwa mwaminifu, hutajitetea mbele za Mungu. Wengi ndugu yangu wanatumbukia motoni kwa vitu vidogo vidogo sana vya namna hii. Yaani mtu anaona tu kidogo kidogo, na Mungu anasema ndiyo yetu iwe ndiyo na sio yetu iwe sio. Yaani kama umesema ndiyo iwe ndiyo, kama umesema sio iwe sio. Mungu hapendi kigeugeu. Yaani ikiwa umetamka neno kwenye kinywa chako ukawa umeshalizungumza, mmekubaliana ndiyo ndiyo, ni lazima iwe ndiyo. Angalia Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 17 hadi ule wa 18. Wakorintho wa kwanza au Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari ule wa 17 hadi mstari ule wa 18. Maandiko yanasema, basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Au hayo niyakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndiyo ndiyo na sio sio? Lakini Kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndiyo na sio. Maana yake, yani pa kusema ndiyo sema ndiyo, pa kusema sio sema sio. Bwana, kesho utakuwa na muda tutaonana. Bwana, sitakuwa na muda. Full stop. Sio ndiyo, alafu kesho ile sasa imeenda tofauti, utahukumiwa. Mapepo yanapeleka mashtaka. Mungu ni mwaminifu wako huyo? Ehe, mbona akasema vile alafu hajafanya hivyo? Ni wa kwako. Amefanya dhambi, hajafanya dhambi, kafanya dhambi. Haya, atendee dhambi ni wa nani? Ni wa shetani. Hivyo sasa shetani anaanza kuleta mapigo juu yako. Kuna baraka Mungu alikusudia, ile baraka inazuiwa. Wale mapepo waliompenga Danieli wakati ule kwa ufalme wa Uajemi walizuia maombi yale, wakashindana. Ndivyo mapepo yanavyoshindana na malaika wanaokuja kuleta maombi juu yako wewe. Kwa kukosa kwako uaminifu na maombi yako naacha kujibiwa, ndio naanza Mungu hajajibu. Kumbe kashajibu zamani. Ndugu yangu nikueleze, Mungu unapoomba sekunde ile ile huwaga anajibu. Kinachochelewesha ni sisi wenyewe, yamkini huku hatuna uaminifu. Unafanya kazi unalipa 1,000,000 kwa mwezi, unajua zaka yako ni 100,000, unakosa uaminifu, unabana. Unafikiri Mungu atakuchukuliaje? Mungu anataka uaminifu. Naamini katika ile eneo sasa hatutaweza kujifunza tena kuhusu uaminifu. Wewe mwenyewe utajigundua kabisa kwamba yako maeneo mengi sijawa mwaminifu. Mwambie Bwana kusamehe. Ni kweli Mungu sijawa mwaminifu. Mungu amesema ombeni bila kukoma. Wewe huombi, wewe sio mwaminifu mbele za Mungu. Ndugu yangu, uaminifu ili ni somo pana sana, ni somo pana sana. Hapa nimekufundisha kwa sehemu, lakini Roho Mtakatifu mengine atakufunulia, kuongoza, kuelekeze. Uaminifu ni somo pana sana. Uwe mwaminifu hata kufa. Yesu alikuwa mtii, akawa mwaminifu, akafa mpaka msalabani. Ni mwaminifu. Je, wewe umekuwa mwaminifu? Eneo unaloishi wewe ni mwaminifu? Kazini kwako wewe ni mwaminifu? Shuleni kwako wewe ni mwaminifu? Kwa majirani zako wewe ni mwaminifu? Dukani kwako ulikoenda kukopa kule ni mwaminifu? Ni mwaminifu? Na wengi wanasema uongo mtakatifu. Hakuna cha uongo mtakatifu. Maana ngoja nikueleze, kinyume cha kutokuwa mwaminifu ni muongo. Kwa sababu wewe umesema Bwana, kesho tutakwenda pamoja, halafu hamwendi pamoja. Wewe sio muongo. Kinyume cha uaminifu ni uongo. Kwa hiyo inahesabika umefanya uongo. Uongo ni dhambi kubwa sana iliyoshika dunia. Kwa kuwa mkuu wa ulimwengu ni muongo na ni baba wa huo. Neno baba niwaeleze sasa, niwafundishe kitu kingine kizuri hapa nafunuliwa na Bwana. Neno baba, baba ni mwanzilishi. Na ndio maana kuna andiko linasema wala usimwite mtu baba duniani. Wengine wanaitumia vibaya, ndio maana walimu vipofu watakudanganya. Mungu anaposema usimwite mtu baba, maana yake yani usimwite mtu kama ndio mwanzilishi wa kitu, kwa sababu mwanzilishi ni Mungu. Na ndio maana shetani kaitwa baba wa uongo, kwa sababu yeye shetani ndio mwanzilishi wa uongo, ni baba wa huo. Neno baba ni mwanzilishi. Kwa hiyo Mungu hataki umwite mtu kama ndio mwanzilishi wa kitu fulani. Yaani maana Mungu ndiye aliyeanzisha mbingu na dunia. Haleluya. Ndio mwanzilishi, ndio baba. Na shetani ndio kaanzisha uongo, ndio baba wa uongo. Sasa tusiwe waongo kwa kutokutimiza ahadi. Mtoto analia unamtisha, nyau huyu hapa, hamna hata nyau. Wewe ni muongo. Simba huyo hapo, hamna hata simba, wewe ni muongo. Ukifa ujitetee unaenda motoni. Unajua hivi vitu vya mizaa mizaa hivi vinaponza sana watu. Lazima uwe makini katika eneo la uaminifu. Ni kutubu, kumwambia Mungu nisamehe, nilikosa uaminifu kabisa katika maisha yangu yote. Nilikosa uaminifu kwa mume wangu, nilikosa uaminifu kwa mke wangu, nilikosa uaminifu kwa wanangu, nilikosa uaminifu mbele zako Mungu. Tubu mbele za Mungu na mbele za watu. Tubu, mwambie Bwana kusamehe. Roho Mtakatifu atakuongoza kutubu. Utamsihi Bwana kusamehe maeneo yote uliyokosea, atakukumbusha. Mwambie Roho Mtakatifu, nikumbushe ni eneo lipi nilikosa uaminifu, ni eneo lipi nilikosa uaminifu Bwana, naomba nikumbushe, maana mimi sijaongea yote hapa, yamkini mengine unayajua. Roho wa Bwana atakufunulia. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu, asante kwa somo hili Bwana. Wewe limefika Bwana kama ulivyokusudia Baba. Ulisema uwe mwaminifu hata kufa. Baba, nakusihi yote atakayekuja kwa toba kitubu, umpe kwa mwaminifu Bwana hata kufa. Baba, nakushukuru Mungu mwenye nguvu.
Asante Bwana Yesu, mwenye masikio na asikie, na amesikia haya ambayo Roho ayaambia makanisa. Asante Bwana Yesu, umetenda na kuzidi katika jina la Yesu. Amen.